Unapojaribu kuangalia unaona kabisa jamaa toboi.
Mimi namchungulia, naona kabisa ana mechi ngumu, ana mechi ngumu sana kwa sababu ngozi nyeusi Simba anashindana nazo, ana compete nazo sana, ana historia nao nzuri, na kingine wale jamaa pia hawana ubovu huo.
Walichoma moto South.
Wapi walichoma moto?
South.
Si kawaida yao. Sasa angalia, ndio maana naambia sijui karibu uwanja kule, yani mambo yao shiriki, maandalizi ya nje ya uwanja ndio wanaopambana nayo Simba kuliko maandalizi ya ndani ya uwanja.
Kwa ndio maana mashabiki zao wanalialia sana.
Mimi ndo nakwambia ukweli sasa huu. Hawa watani zangu mimi nawaweza, nawaambia chochote kwa sababu naachana ukweli. Ache kudili na mambo ya nje ya uwanja. Yaani hao wamefocus sana na mambo ya nje ya uwanja kuliko kuandaa timu ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunawaambia standard tulioiset Young Africans ni kufika finali. Sawa, kuleta medali. Hiyo ndo jukumu mlopewa na Young Africans. Sawa? Deni hilo ndo la kulipa, ndo mje muongee na sisi. Lakini kama hamtofika hapo, hamna cha kuongea, hamna pa kupiga kelele na sisi. Mkae pembeni. Mama hana story na nusu finali. Mama anataka mtu anaofika finali, mama anataka kuvaa medali.
Mnawatuma watoto wenu kutoka ubavuni.
Wametoka hapa, tunawaambia baba yenu nilifanya hivi. Sawa? Kwa hiyo wewe unabidi ukafanye hiki. Usipokifanya na kufukuza nyumbani, sio mwana mzuri. Sasa kama ufuati maagizo ya wazazi, wewe ni mtoto mzuri?
Kwa hiyo kiufundi kabisa unamuona mnyama anaweza kwenda kupapatua na akapata matokeo kiutaalamu.
Kiutaalamu mimi Simba naiona ni timu ya kawaida kwenye kikosi. Mimi niongee ukweli, ni timu ambayo inahitaji muda kuendelea kufanya maandalizi, inahitaji kuimarisha kikosi chao. Kwa hiyo wanapokutana na mechi ngumu kama hizi ambazo zinahitaji matokeo ya haraka, sawa, ni do or die, yani ni 50-50. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi namuona Simba akienda kupata tabu sana katika mechi hiyo, lakini wao wanahisi kama ni mechi rahisi. Mimi nipo Baraka Yanga. Haya maneno nawaambia, Simba mliweza kustruggle mechi na Big Boys. Sijui Big Boys, sijui ya nini boys wale.
Big man.
Big Money. Leo hii mnaenda kusema na Stellenbosch ambaye akicheza na Mamelodi game ni 1-1 au 1-0. Sijui umeelewa? Unaenda kucheza naye. Sio timu ya kawaida. Tunawaambia ndugu zanguni, jiandaeni. Nyinyi mlitakiwa mkae sasa hivi, mtulie, mtuandae kikosi chenu, mujenge kikosi, lakini timu ya kushindana bado hamna.
Wanasema wangemuona injinia wape mafaili ya kutoboa mpaka fainali.
Si hataki kujifunza. Injinia kila siku anaona, juzi kaja na tuzo hapa injinia. Niambie nani kawahi kupewa tuzo kwenye timu yao?
Try again.
Na tuzo gani? Unaijua nani duniani? Hii tuzo imetoka duniani, sio Afrika.
Ya mashabiki bora.
Sasa tuzo ya mashabiki bora, mashabiki bora. Wewe naomba nikuulize, shabiki wa Al Ahly na shabiki wa Casablanca na shabiki wa Simba nani bora? Sema ukweli.
Kafu si wamewapa Simba
Ile ilikuwa poza poza baba, watu wamepozwa kila siku, mwaka robo mwaka robo mwaka robo, watu wakawapoza.
baada ya kukosa chochote.
Kiuhalisia hawana mashabiki bora.
Yaani kama mtoto ingia ndani uvae viatu watu wanaondoka nje.
Lakini ndio hicho maana yake, yani danganya toto. Lakini anachokifanya Young Africans, unamuona engineer anahutubia, anatoa conscious, anaongea vitu vya mpira, wazungu wanatikisa vichwa namna hii, wanamwambia kijana you deserve a trophy.
Kwa hiyo wasiogope kujifunza.
Unastahili. Wajifunze, Salamanda sio mbali. Alafu engineer uzuri ukimuita hata Msimbazi anaenda. Engineer ananoma. Engineer anaongea na vichayo. Kila mtu anamsikiliza. Kwa hiyo wakija kiupole anakuja anawapa tips za kufanya.
Hamtosema ameuza mafaili.
Tutosema kwa sababu sisi mtani wetu. Unajua sisi sio maadui, sisi ni watani. Kwa sometimes kupeana mbinu za kufanya vizuri tunapeana tu. Ila uje kwa adabu.
Msemaji amesema jiandaeni kwenda kumpokea airport
Msemaji gani?
wa wekundu.
Amesema sisi tukampokee.
Anarudi na ndoo.
Sasa Ahmed Ally sisi wana Yanga tukampokee kweli? Na maana wana Simba kazi yao itakuwa nini?
Yaani nyinyi za nyisi mmesema, yaani kasema nyinyi mnatiatia mikono sana mechi zao.
Hivi umeelewa lakini maana yake? Ngoja nikutafsirie sasa maana, ngoja nikutafsirie. Angesema kwamba wana Simba wakampokee, maana yake wana Simba wangeenda kupokea nini? Kombe. Lakini kasema wana Yanga wakampokee. Mnaelewa maana yake? Tumia akili. Yaani kama umesoma Cuba unaelewa.
Wanarudi mikono mitupu.
Unaelewa maana yake ni mikono mitupu, na atakayeweza kuja kumsema na kumsota ni Young Africans. Kwa hiyo muelewe wana Simba, semaji wenu anajua ukweli wote.
Kwa hiyo mnaenda kama kumpa pole.
Ndio hicho ndio alichokimaanisha. Angekuwa anakuja na kombe angewaita wana Simba waje wakupokee kombe. Lakini kitendo cha kumuita Young Africans maana yake anahitaji pole na kusotwa.
Msitie mkono mechi zao lakini.
Wao ndo wanatia mechi zetu mkono. Sisi hata tunawaacha wamecheza hapa na wameshinda, si hatuna noma. Si Yanga hatuna noma. Yaani wewe papatika, sisi mambo yetu ni ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90. Sisi bali za nje ya uwanja tushaachana nazo miaka mingi sana.
Mnasema wamalize malize walukeluke mje mmalizana nao huku fainali.
Ehe, wanakwambia zulula, zulula. Sasa na mtoto vile kafanya kosa. Utajikimbiza, utajikimbiza, mama anakusubiri jioni chakula cha usiku. Ukiingia tu kibano. Kwa zulula Simba Sports Club hangaika ndugu yangu mtani. Mimi nakusubiri. Ole wako unikimbie kwenye CRDB. Singida unamuweza vizuri tu. Yaani ole wako nione mara pakachu pakachu sijui nini Singida akakutoa.
Ndugu yenu Singida.
Yaani mwanangu ubifu wangu mimi na wewe alitoisha. Kwa sababu utakuwa umenikimbia waziwazi. Mimi naomba Shinda na Singida. Luka luka uje ushinde na Singida, alafu ukutane na mwanaume.
Bwana, kila la heri.
Asante sana brother.
Haina no. Poa poa. Afu wewe dogo wewe.
Dogo juu kila muda hata anaingia.